2022 Rorya tunayoitaka ni ya uwekezaji. Uwekezaji katika sekta ya kilimo, tunagusa sekta ya kilimo cha umwagiliaji, lakini vile vile lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazao ya kimkakati, mazao ya kibiashara. Kwa hiyo lazima tuhakikishe hatua tunazotaka kuzipiga tunazipiga hatua za kimkakati na hatua kubwa. Rorya oye! Rorya safi! Lakini kipekee pia tunakwenda kuintroduce kama nilivyosema hayo mazao ya kibiashara kwenye maana ya alizeti, mpunga, miwa, lakini tunaenda kuhakikisha kwamba Rorya lazima tuwe na mazao ambayo yanatuachia alama. Unapozungumza Rorya tunachokitaka basi tunazungumza aina fulani la zao. Tunapozungumza Rorya basi tunazungumza alizeti. Kwa hiyo tutakwenda kuweka uwekezaji katika sekta ya kilimo, lakini vile vile uwekezaji katika sekta ya mifugo na uvuvi. Kama ilivyosemwa hapo, asilimia 77.6 wilaya ya Rorya ni ziwa. Tunalitumiaje ziwa kuhakikisha kwamba tunapiga hatua ya kimaendeleo? Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati mahususi, mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba uwepo wa ziwa Victoria asilimia 77 basi unawanufaisha wananchi wa Rorya kimaendeleo. Rorya tunayoenda kuijenga, tunakaribisha sana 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 wadau mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaitoa Rorya yetu tunaipeleka mbele zaidi. Kwa hiyo wadau muambia kwamba kwanza Rorya ni shwari, Rorya kuna amani, wananchi wa Rorya ni wakarimu, wana upendo na tunawakaribisha sana sana sana. Rorya oye!
Nilipata nafasi ya kutembelea Rorya, nimeitembelea sana na hii ni kama mara yangu ya 4 hivi kutembelea maeneo ya huku, na nafahamu kuna potential kubwa, sijui potential kwa Kiswahili, lakini kuna fursa nyingi sana za kiuwekezaji. Rorya ni wilaya ambayo inapata mvua ya kutosha. Rorya ina eneo kubwa sana lenye ardhi ambayo ni yenye rutuba, lakini tuko karibu na ziwani hapa. Ziwa lina mambo mengi kuanzia utalii kuja masuala ya uvuvi, lakini vile vile tunaweza tukaenda kwenye viwanda na kilimo cha uwekezaji kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sisi tunaahidi kwamba mimi mwenyewe binafsi niko katika mchakato wa kuangalia maeneo ya kuwekeza hapa, na tayari mkuu wa wilaya ameshatuonyesha baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tunategemea kuleta hapa teknolojia za kilimo cha soya pamoja na viwanda vya usindikaji wa mafuta ya soya pamoja na malisho ya ng'ombe na mifugo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba mtupokee sisi ndugu zenu, lakini tutaendelea kuangalia jinsi gani ambazo fursa hizi tunaweza tukazitanua ili vijana wetu wapate ajira, lakini zaidi kuleta masoko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.